Hello my beautiful people, it is another day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo na najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda sana kukukaribisha wewe katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono bomba ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss baadhi ya mishono, lakini pia tutaruhusu maoni na ushauri katika komenti zenu na chochote ambacho unakitaka kukijua au kukifahamu kuhusiana na designing, basi please naomba weka komenti yako hapo chini na sisi tutaifanyia kazi. Lakini pia unaruhusiwa kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kuona baadhi ya mishono mbalimbali ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa na material yenye material ambayo hayana joto, material mazuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss baadhi ya mishono na jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za mishono ambazo unahitaji kuzivaa. Haya mpendwa wangu, twende moja kwa moja katika mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Leo nimeweza kuweka mixing mishono. Mishono ya leo iko mixing, yani hatujachagua. Tulichokuwa tunakifanya ni kuweza kuweka mixing za mishono tofauti tofauti ili tu kila mtu aweze kuenjoy na mshono ambao atakuwa anaufurahia. Kwa hiyo katika video hii kutakuwa na mishono ya swaga, kutakuwa na mishono ya stara, mishono ya magauni mafupi, magauni marefu, vitambaa, vitenge, vyote vipo katika video hii. Kwa hiyo hapa ni mixing, usiondoke, baki hapo hapo kuangalia video yetu mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua aina tofauti tofauti za mishono mizuri ambazo tunakuwekea. Haya mpendwa wangu, tuanzie na vazi letu la kwanza kuweza kulidiscuss kama kawaida yetu. Hilo hapo ni short dress. Background imebebwa sana na brown, lakini nguo yenyewe ina brown, viatu vya black, viatu vyeusi vimeweza kunogesha sana aina ya muonekano wa vazi kama hilo. Haya mpendwa, kikoi ndio hiko kimeweza kuvaliwa kichwani, kilemba, tunaangalia kikoi chenyewe kilivyoweza kufungwa, kina muonekano mmoja mzuri sana ambayo inaleta taswira nzima ya Kiafrika. Kwa hiyo Mwafrika unapokuwa umevaa aina ya nguo kama hiyo, unakuwa uko Afrika kabisa na mtu anajua kabisa huyu ni mtu wa Kiafrika. Haya mpendwa wangu, twende katika vazi letu la pili, ni hilo hapo. Material ya kitenge na kitambaa plaining kimeweza kushamiri. Ni cream ambayo imeweza kuwekewa kwa chini. Vazi lina muonekano mzuri sana. Kuna vazi jingine ambalo ni hilo hapo, white lace imeweza kushamiri chini. Gauni lake ni zuri sana, limeweza kupendeza. Mkato wake ni mzuri sana, muonekano huo wa kitenge, lace imeweza kuwekewa mikononi na kutupia kipande kidogo tu cha lace katika hips. Hivyo mpendwa wangu, mavazi haya ambayo nayaweka hapa ni mavazi ya kawaida na ni mavazi ya mtu yote anaweza akayavaa na akapendeza, maana ni mavazi ya Kiafrika. Nikiweka vitenge basi naweka vitenge kweli vya Kiafrika. Nikiweka vitambaa basi naweka vitambaa, lakini pia tunapata fursa ya kuweza kuangalia na pia fursa ya kuuliza chochote ambacho unahitaji kuuliza. Unaweza ukauliza hapo chini, ukaandika comment, ukauliza chochote. Kwa wale ambao walikuwa wanataka kuhusu group la WhatsApp, basi group la WhatsApp lipo, sababu nilipokea comment nyingi sana, watu wanasema tunahitaji group la WhatsApp. Group la WhatsApp lipo, kwa hiyo ukibonyeza link ya hii chini ya hii video utaingia moja kwa moja katika group letu la WhatsApp. Na huo katika group la WhatsApp tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na designing za mishono, lakini pia utapata fursa ya kuweza kuuliza maswali kuhusiana na designing za mishono, lakini pia tunatoa maoni. Unaweza kutoa maoni yako, chochote ambacho unahisi kwako unakitaka kukijua zaidi, unaweza ukacomment na tukakujibu.
Vile vile tukakujibu hapa hapa, tukakujibu katika group letu la WhatsApp, lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii. Ukienda TikTok unatupata kwa jina la tz_fashion, lakini pia Instagram and utaandika tz_fashion. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, kujua aina mbalimbali za mavazi mazuri, lakini pia kuweza kujua aina gani za nguo tunaruhusiwa kuvaa kwa wakati gani. Sio kila nguo tu unatakiwa kuivaa kwa muda wowote ule, hapana. Nguo zina matabaka. Nikisema matabaka ni kama vile nguo zinakuwa zina sehemu ya kwenda kuvaliwa. Kuna nguo ambayo huruhusiwi kabisa kuivaa katika ofisini. Let's say nguo za nakshi kama hizo, huwezi kuzivaa kwenda ofisini. Lazima nguo hizo zinavaliwa katika events mbalimbali, katika baby shower, mwaliko umepata, unatoka au zingine familia, unaweza kuvaa aina hizo za mishono. Lakini mishono ya ofisini nilishaweka. Kama mtu unataka kujifunza kujua ni vazi gani la ofisini ambalo unaweza kulivaa na ukapendeza, basi please naomba rudi nyuma katika video zetu, niliweka mishono hiyo ya ofisini, kule unaweza ukajifunza zaidi. Lakini leo tuko katika mishono mixing, aina mbalimbali za mishono nimeweza kuziweka hapa. Kwa hiyo tutaweza kujionea aina tofauti tofauti za mishono, mishono ya swaga, mishono ya kishua, mishono ya kistaarabu, magauni mafupi, magauni marefu, magauni ya watoto, sketi na blouse, na aina tofauti tofauti za mishono mizuri, designing mpya kabisa nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu nzuri tunazoziweka, maana kila siku tuna upload video ya mishono ya kisasa inayotoka. Mishono inapotoka tu, channel ya kwanza ni TZ Fashion, unatakiwa kuifuatilia kwa sababu tu unapata nafasi ya kujifunza, sio kuangalia tu, unapata nafasi ya kujifunza na kuona aina za mishono mbalimbali. Unataka maybe umepata mwaliko, hujui wapi utaenda kuweza kupata nguo nzuri kabisa. Wewe just njoo TZ Fashion. Niambie hapo chini, nimepata mwaliko lakini sijui navaa nguo gani, sijui nionekane na vazi gani. Sisi tutakufundisha, sisi tutakuelimisha aina gani ya nguo ambayo unatakiwa kuvaa katika mwaliko. Unajua katika mwaliko unapoalikwa unatakiwa ualikike. Yaani ualikike katika mwaliko wako. Designing nguo ambayo ina muonekano, designing nguo ambayo itakuwa inakuvutia.